Katika hafla ya uzinduzi wa dawati hilo, Malisa amesema kuwa lengo ni kuwatambua, kuwasikiliza na kuwawezesha wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, ili kuondoa urasimu na malalamiko ambayo yalikuwa yakitolewa mara kwa mara dhidi ya taasisi mbalimbali.
Uwepo wa dawati hili naamini utakuwa umeondoa sasa malalamiko ya wafanyabiashara kwa kiwango cha kutosha kabisa. Siwezi kusema 100% kwa sababu bado tunakuwa, bado tunatafuta, lakini kwa kiwango kikubwa itakuwa ni jawabu la changamoto za wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya. Moja ya changamoto niliyokutana nayo nilipokuwa mkuu wa wilaya hapa ni malalamiko ya wafanyabiashara. Na malalamiko ya wafanyabiashara kwa bahati kubwa hayakuwahi kuwagusa TRA. Hayakuwahi. Mengi yalikuwa yanagusa taasisi nyingine kama jiji, LATRA, FCC na baadhi yao wengineo ambao tumekuwa tukiyatafutia ufumbuzi kila kukicha.
Kwa upande wake, meneja wa TRA mkoa wa Mbeya, Musib Shabani, amesema dawati hilo litakuwa na maafisa maalum watakaohakikisha wafanyabiashara wanapata msaada wa kitaalamu, hususan wale wanaohitaji mitaji na uelewa, ili hatimaye wawe walipa kodi rasmi.
Dawati hili litakuwa na watu maalum, kazi yao ni kuhakikisha kwamba biashara zinafanyika kwa ufanisi. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dawati hili litahakikisha kwamba hakuna biashara inafungwa. Sababu tumekuwa tunaona biashara nyingi zinafungwa, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya kazi, tunafanya biashara kwa pamoja na wafanyabiashara.
Naye mkuu wa wilaya Mbeya, Mheshimiwa Solomon Itunda, amewataka wafanyabiashara kusajili na kurasimisha biashara zao ili waweze kufaidika na fursa mbalimbali ikiwemo mikopo kutoka taasisi za kifedha zinazohitaji biashara rasmi.
Naomba niwasisitize kusajili biashara zenu. Wengi wana hofu, ndio maana hili dawati lipo kuwaondoa hofu kwamba labda nikienda kusajili biashara yangu nitaanza kufuatiliwa na watu wa TRA. Usiposajili biashara yako si rahisi kufanikiwa, si rahisi kupata mafanikio makubwa.
Baadhi ya wafanyabiashara waliohudhuria katika uzinduzi huo wameeleza matumaini yao kwamba dawati hilo litakuwa msaada mkubwa katika kuwasaidia kukuza mitaji yao na kupata suluhu ya changamoto mbalimbali za kibiashara.
Mkuu wetu wa wilaya tunakuomba pia, kama alivyosema Mheshimiwa ndugu wa meneja wa TRA, tunahitaji kukua kwa viwango. Ukiangalia hali ya vibanda kama hivi hapa, tunapotaka kukua kwa viwango, watu wanataka kuja kuwekeza kwa viwango. Kwa hiyo tunaomba mtazame kwa jicho la pili tuweze kujenga kwa block.
Huu mpango utasaidia wafanyabiashara wajasiriamali wadogo kukua na kusajili biashara zao.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.